Mariam, sasa unavua nguo?
Ina maana uelewi au?
Sina hamu ya kufanya mapenzi sehemu hii. Kumbuka tupo kwa kakaako.
Kinakusibu nini mpaka usiwe tayari?
Sio heshima kufanya mapenzi ukweni. Mila zetu sisi wa Tanzania hatujazoea mambo hayo.
Tunafanya tu haraka haraka, mimi si hayupo.
Hapana Mariam, usirahisishe mambo kirahisi hivyo. Fikiri kabla ya kutenda. Alafu nikuweke wazi tu, mimi sio mwanaume wa kutumika tumika ovyo. Mimi ni mumeo.
Sasa kama ni mume wangu, kwani inakuwa hivyo kihalali kabisa?
Nisikize nikwambie kitu tena, usiuchefue moyo wangu. Nimejitahidi kukaa hapa nyumbani, nikajua wewe utaniliwaza na kunitoa stress nilizonazo, lakini wewe ndo unaanza kuharibu mada tena.
Sasa si ndio kukuliwaza kwenyewe jamani huko.
Hem, vaa nguo zako bana, mimi naondoka. Alafu ukishamaliza kuvaa hizo nguo zako, fanya usafi. Mimi nitakuja kuosha vyombo baadaye.
Mwanaume mwingine sasa unataka upendwaje wewe? Yaani mtu unajiandaa zako vizuri, alafu mwenyewe anakuwa hataki. Kuna wanaume wengine sio yakoje.
Tumekaa kwa bwana shemeji. Wiki ya kwanza tumetumia shilingi 50,000. Wiki ya pili mke wangu akatoa shilingi 15,000, mimi nikatoa 15,000. Maanake kwenye ile hela ya kula ile ya wiki iliyopita mimi ndo nimetoa hela nyingi kuliko yeye. Halo, hii hasara. Na mali bila habari, mali bila daftari, mali bila habari. Mali bila daftari huisha bila habari. Hapa nimekula hasara. Na leo ninaposoma hapa ni hii ni Jumamosi tarehe 23. Manake yeye anabidi atoe nusu ya hela na mimi nitoe nusu ya hela. Kangu, nilikuwa napiga hesabu hapa. Tumekula hasara kweli, tumetumia hela nyingi sana. Kuna deni. Wiki ya kwanza nimetoa hela mimi nyingi. Hebu angalia tulivyokula hasara mke wangu. Alafu mimi ndo nimekula hasara zaidi yako.
Hivi una mpango gani na chakula mpaka sasa hivi?
Hiyo iko wazi. Unataka nini?
Nataka kula chips. Chips na mishikaki.
Unataka kula chips zenye mishikaki. Kavu. Za shilingi ngapi?
2000.
2000 eh? Na mishikaki shilingi ngapi?
1000.
Buku. Haya, ukijumlisha unapata ngapi?
3000.
3 eh? Kuna boda 4,000. Sasa naomba mchango upite hapa.
Hebu acha drama zako. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia huna shilingi 4000 hapo mfukoni mwako?
Mimi tulikubaliana nini? Tulikubaliana mimi na wewe ni 50 kwa 50. Na nilikwambia kabisa hili swala usipinge na mimi. Wewe ndio ulikubali na uliafiki mambo haya. Tangu tupo Nkuhungu kule nakwambia usipinge. Mimi mwenzako wa kiume.
Sina pesa ya kukupa kama una mchango wa kutoa.
Kwa hiyo wewe unashindwa kunilisha mimi mkeo, unakazana tulipinga tulipinga tulipinga. Yaani wanaume wengine mabaulizozo kweli kweli.
Chukua.
Asante.
Usiogope, chukua chakula kula.
Mume wangu yupo ndani atanikasirikia.
Hapa hawezi. Wewe chukua kula.
Mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni.
Asante. Kampaka sharubaro jamaa kampeleka nyumbani. Da kufanya mambo kampatia miwa. Kule hakupaona. Kuna nazi kuna jifunze kukuna. Kuna kinyume nyume. Kuna kati kwa kati. Kuna nazi kuna. Kuna kati kwa kati. Kuna kinyume nyume. Kuna. Karibu. Karibu.
Asante shem.
Aya, toa mkoba. Wewe, atoa mkoba. Toa na simu. Oa, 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 oa. Vipi hapo? Oa, vipi? Mbona sielewi? Oa, vipi hapo? Oa, mkatae. Oa, vipi hapo? Mbona sielewi vipi? Hii? Oa, ule mshamba vipi ule? Hajakuumiza?
Asante.
Usijali. Sisi tuna moyo wa kusaidia. Alafu siku nyingine usipite hata kwenye vichochoro kama hivi peke yako.
Una roho nzuri kweli, vijana kama nyinyi sasa hivi wapo wachache.
Unahitaji kuwa na wanaume kama sisi. Wao wanakulinda muda wote. Pole.
Asante mwana, Mungu akubariki sana.
Asante. Samani. Naweza nikapata namba yako ya simu?
Namba yangu?
Ya.
Hebu unaweza ukatoa hiyo kepu yako kidogo nikakuona uso wako vizuri. Hey. Kumbe mbwa wewe.
Sasa mimi kosa yangu iko wapi hapo? Kumbe ningekuacha tu. Yana mke ngumu hili. Huu mtego wa kwanza. Mtego wa pili atanasa. Mimi ndo Jay White.
Nikusaidie nini?
Niko namba chumvi.